Tujipange kusaidia ndugu zetu kule nyumbani kwa jinsi yoyote ile inayowezekana katika mikakati itakayopangwa, tuwe wamoja. Sio lazima unijue mimi Sama, mimi nani na sura yangu, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika mpaka hapo tutakapokuwa tunafahamiana. Sasa hivi bwana, hapa sasa naona tunaweza tukafahamiana. Na tutafahamiana vipi? Kwa ule nini wanasema, ule uaminifu tuliokuwa nao kabla hatujafahamiana, kwa sababu kuna vitu vitafanyika, utajulikana kama wewe ni wa kwetu au wewe sio wa kwetu. Na hivyo vitu, hiyo mikakati inabidi lazima tuiweke. Hiyo namba mbili. Alafu kitu kingine, taasisi. Yaani sisi tudili sana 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 na vitu vya kutia hasara kama alivyosema bwana mzee hapa, nani Suleiman, taasisi za serikali. Yaani hizo zikiguswa kwa nguvu nyingi, kwa nguvu kubwa, yaani matokeo yanapatikana hapa hapa. Tuachane na mambo ya mtu si anauza ubwabwa, sio sehemu fulani, si mama ntilie mkamtilie kwa sababu yuko CCM akapigwa kibanda chake moto. Hivyo vitu ni vya kuviangalia sana. Tutie hasara sehemu kubwa, sehemu zenye kutia maumivu ya wale watu na kudhorotisha kabisa mfumo mzima wa serikali. Hiyo ya pili. Alafu kitu kingine nimefurahi pia, magroup. Magrupu ni kitu ambacho kitatusaidia sana, kwa sababu magrupu watakao wale watu wanaojijua. Hata sisi tunaweza tukawa na grupu letu huku, sisi watu wa huku huku Ulaya, lakini kama anavyosema tukae kwa uangalifu, tusiwe waoga, lakini tuwe waangalifu. Uoga upo uko pale pale, kwa sababu tumeshafanyiwa mambo mengi sana na watu ambao tunawaamini. Unamwamini huyu alafu baadaye anakuja anakugeuka, huyu anakugeuka. Kwa hiyo uoga ni kitu kizuri sana katika mapigano. Ndio maana mtu unapoenda vitani huwezi kwenda tu kichwa kichwa, lazima uwe muoga, unachungulia kwanza, ukiona sawa kule mnaenda mbele, kama vipi mna chini mnajificha. Ndio mambo ya uoga yale. Uoga ndio unaleta tactics. Maanake tukienda hivi hivi tu moja kwa moja tutapigwa risasi, tutamalizika wote. Kwa hiyo twende kiuoga uoga ndio unapotengeneza nini? Unapotengeneza mbinu za kivita. Uoga ndio unaposaidia hapo. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kusikia hizi habari, nikasema ngoja nipande hapa nije kutoa yangu mawili matatu, kwa sababu sasa hivi kama tulipofika hapa tumefika sehemu moja nzuri sana ndugu zanguni. Tumefika sehemu moja nzuri sana. Hata huyu jamaa huyu waliomwachia, sijui wamemwachia sijui kwa dhamana sijui nini. Ukiunganisha doti baada ya kusikia kule mtu akaenda kuchotwa kwa nyumbani kwake Ikulu, yeye na mke wake wako ndani asubuhi asubuhi. Kule unasikia kitu kimeachika. Yule si jamaa si nani kuweka si nini. Yaani najaribu kuangalia tu kwa sababu hao watu kwanza ni waoga. Waoga, na ndio maana wamefika hapa. Hata ile kuua ule kote ile ni uoga. Uoga kwa maana kwamba anajua sisi tungeendelea na ile 29 ile nchi saizi sasa hivi mikononi mwetu. Na ndio maana akasema ngoja tutoe mfano tuwaue hawa watu ili wawe na uoga. Sasa sisi tukikubali kuwa waoga, maana yake wale ndugu zetu wale ambao walikuwa sio waoga wameingia mtaani wakafanya mambo yao ambayo tumeyaona katika kutetea nani taifa lao, sisi tutakuwa ni miongoni mwa wale watu wote. Yaani sisi damu zao na sisi tutakuwa tumeshiriki katika yale mauaji. Hauwezi mtu anakufa pale, anateswa, anaumizwa, anafanya kila kitu, alafu eti unakuwa mwoga unazima. Manake ukilizima, manake wewe ni uko katika kundi, umeungana na wale watesi. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nataka kuzungumza hata mikakati kama itakavyopangwa iwekwe, na mimi hapo mnaniona mimi naitwa One People. Kwa hiyo mkiniona sehemu nyingine yoyote msiniogope, kwa sababu watu wengine wanasema anakuwa siku nikipanda kitu kingine mara unakuta kitu kingine umeshushwa, si umefanya nini, lakini ndio hivyo, tukienda hivyo tutakuwa twende salama, kwa sababu mtu ukishushwa mara ya kwanza ukienda pale unataka kuzungumza wewe au huyo hatumjui, mshushe kwanza, huyo nani pap, yani hiyo nayo inakuja kutia nini, inakuja kama inakurudisha nyuma. Lakini sisi watu wengine ni wagumu. Ni wagumu hata iwe vipi. Mimi mtu hawezi kunifanya kitu chochote katika kupigania haki yetu, tena ile ya Tanzania sasa hivi ndugu zanguni, hapa tulipofika na wale watu waliokufa, zile damu zile, na watu kila siku wanavyoteswa, wanavyokamatwa, wanatekwa, alafu kila siku tunaambia wanatoka toka hawa viongozi wa kijingajinga waliojipachika pachika pale, oh tutafuata utaratibu wa kukamataje. Yani hawa watu, mtu anayemwamini CCM mpumbavu, mtu yoyote yule anamwamini mtu yoyote yule ambaye yuko si ni kiongozi, si anazungumza si ni tutafanya hivi, huyo ni mpumbavu, ni mjinga, tena mfute kabisa. Wakati mwingine katika nani mawazo yako, usimfute katika harakati za nani za nini hizi za ukombozi, lakini mfute katika mawazo yako kwamba huyu Muda wowote uwe, hata kama ukimwona upande huko, lakini bado analivaa shati la CCM au si nini, ujue huyo bwana huyo ana walaki. Kwa hiyo lazima uangalie mara mbili mara tatu. Sisi tunakaribisha watu sasa hivi kwa sababu tunataka jeshi kubwa. Kuna watu wengine wanabadilika. Mimi nishabadilisha watu waliko CCM kusema ukweli. Nimeshaongea nao mpaka sasa hivi tunaongea lugha moja. Lakini walikuwa kindaki ndaki NCCM. Na haya mambo yalivyotokea, ukimpata mtu kamweka chini kisawasawa, anaachia ngazi. Kuna wengine mpaka sasa hivi wapo, lakini wanaishi kama kwenye nini illusions, sijui mnaita kitu gani, kama vile watu hawajielewi elewi hivi, umenielewa? Huku anataka huku anataka, lakini nikitoka huku atanionaje? Sasa yule kimpata yule akimpata mtu mzuri afu akambandika maneno yake, sasa unamwona mwenyewe anang'oka kidogo kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuendelee kuliweka hili jeshi kubwa liwe sawa sawa, na hii mipango iliyozungumzwa na Bwana Suleiman ni mipango mizuri, ifanyiwe kazi, tuende mbele ili mambo yawe sawa. Mimi nimeishia hapo ndugu zanguni, asanteni sana.
Okay, asante sana, asante sana wana one people.
Okay.
Nyashi, fungua maiki. Tunaelewa tutapeana dakika chache chache saa wengine hapa, ili kuna watu wengine chini nataka niwape. Peana dakika, tapeana dakika tano tano hapo kidogo.
Asante.
Karibu Nyashi.
Asante kaka Sama. Mimi nataka kuongezea kwa alichosema Suleiman kwamba kikubwa kinachotuponza ni kwamba we are not organized. Hatupo organized, lakini tukiwa organized hiki kitu hakihitaji watu milioni 1, hakihitaji watu 500,000, ni watu wachache wanaweza kukamilisha hii kitu. Na mimi kwa mfano tutolee labda kilichotokea Marekani, I mean Maduro, Trump kumchukua Maduro. Trump sio kwamba wa Marekani wote walihusika kumchukua Maduro. Hapana, Trump alitangaza tutakwenda kumchukua, hiyo imeisha, lakini yeye alikuwa na kikosi chake, walikaa in private, unaelewa, wakapanga mipango. Mule ndani kulikuwa kuna jemedari, tuseme brigadia, ambaye yeye ndo ana kikosi chake cha Delta Force. Sio kwamba Delta Force walienda wote kumnyakua Maduro, no. Brigadia alijua kwamba mimi nina watu fulani, moja, mbili, tatu, hawa nikiwaweka pamoja hawa wanaenda kumchukua Maduro na wanarudi salama, na kweli ndicho kilichotokea. Kwa hiyo organization ni muhimu sana, mkae pamoja, tengenezeni channel, mnajuana. Kaka Sama, kaka Nuruvazi, Marcus, dada Maria, Mange Kimambi, Abil, Suleiman, C6, Abiudi, kaeni pamoja wote, nyie ni akili kubwa, kaeni pamoja. Kila mtu ana karama yake, kila mtu ana pros na cons, ana vitu ambavyo yuko vizuri, kuna kitu kingine anafanyaje ambako hayuko vizuri. Kwa hiyo mkikaa pamoja vile mtashabihiana kuliko kukaa hivi mmoja mmoja, mwingine akae huku mwingine hapana. Lakini pia ningesuggest kwamba tuongeze platform. Sijui mimi siko Tanzania sasa hivi, niko nje, lakini najua TikTok mnatumia VPN, lakini Facebook nahisi kila mtu ana access nayo. Nimeona pia kuna kwa nini pia tusiweke Facebook live? Kwa sababu unaona Facebook sijui imekaaje, lakini mtaidiscuss kwa sababu Facebook platform ni kubwa sana. Facebook hata mtu ana kiswaswadu kile ndo kimeanza kuwa na skrini bado akijaitwa smartphone vizuri, anaweza kupata Facebook. Kwa hiyo kama tukaongeza pia platform ya Facebook ili watu wengi zaidi waweze kupata hizi taarifa, kujua kwamba kumbe Watanzania sasa hivi tunawaza namna hii, tuna uelekeo huu. Lakini strategies zisiwekwe, ziwekwe tu kwenye Discord channel, mtakaa nyie mtadiscuss. Mkija huku kwenye public sana sana ni kwamba tuendelee kukumbushana uchungu, maana tunasahau. Ni ukweli kabisa tunasahau huku kwenye public channels, huku kwenye live Instagram, kokote, tuendelee kukumbushana kwamba watu walikufa, watu walikufa, watu walikufa, jamani, watu walikufa. Kuna watu wengine wapi huko vijijini unakuta simu moja tu hawajui hii mambo, unaelewa, kwa sababu haitangazwi redioni, lakini mtu haitangazwi redioni, lakini huyo mtu mmoja kwenye yuko kwa kiswaswadu kupitia Facebook ikaendelea kuonyesha watu kumbe watu walikufa hivi, kumbe watu walikuwa hivi, kumbe Watanzania sasa hivi tunaweza kuelekea uelekeo huu. Kwa hiyo hiyo ndo iwe message kubwa sana kwenye public kwamba tu focus kwenye kukumbusha watu kwamba kuna kitu vibaya kilitokea, kuna watu bado wanatekwa, kuna bado watu bado wanauawa, unaelewa? Alafu nyie akili kwa akili kubwa mkae mwe mna live channel, Discord channel yenu, mnaongea, mnapanga mikakati. Mkija huku mnasema labda tunahitaji watu fulani, labda watu 10 wa kusaidia kuweza kupost Instagram.
Labda fulani ndo ambiwa yuko kitengo, mnawambia mfollow fulani, mDM fulani kwamba mimi niko tayari kufanya hiyo kazi, mimi niko tayari. Lakini huku mipango isiletwe, mipango ikae Discord, strategize huku, mnakuja huku kwenye public mje tu kutukumbusha kwamba bado tuna uchungu, bado inabidi hawa watu watoke, inabidi hawa watu watoke. Watanzania wanasahau sana, inabidi kukumbushana. Mimi kikubwa ni hicho tu kwamba tusimwage mchele kwenye kuku wengi. Nyie mnajuana, mnafahamiana, mtapanga mipango gani ya kujua kwamba kweli huyu mtu yuko trustworthy, huyu hayupo, lakini mkae Discord mdiscuss, huku mkija mnatuletea vitu ambavyo tayari vimeshakamilika, hivyo tutafika, lakini tusiwe disorganized, tuwe organized, ndo kikubwa. Asante.
Asante sana Nyashi. Kuna mtu leo kanitumia, sema ndio hii mumu humu kwenye hii simu nayozungumzia. Kuna mtu leo kanitumia ujumbe mrefu sana, kesho nikipata muda labda nitausoma kwa sababu imo kwenye hii simu sasa hapa sitaweza. Anaipinga hiyo Discord, ameandika madhaifu ya hiyo Discord na nini. Sasa kesho nitawasomea. Anasema ina yani IP, hii ni IP address hii inaonekana nini, yani nitaisoma kesho. Aka anasema hii ni mtaalam na nini, anasema hii kitu ni uhakika na asilimia zote. Sasa kesho nitawasomea kesho nikikumbuka kesho, maana ni ndefu kweli kweli, kaichambua. Sasa mi sababu mi sio mtaalamu sana wa haya mambo.
Aha. Sasa kwenye vitu kama hivyo kaka Sama, ndo sasa mkikanya akili kubwa. Suleiman anaweza akajua labda strategy jiografia, lakini ukakutana na Abil ambaye yeye anajua mambo ya technology, unaelewa eh? Kwa hiyo mkikaa pamoja, hiyo kitu mkeka ukaweka hapo, kuna kitu fulani. Je, mnakubaliana, mnaongea, mna discuss, je, hiki kitu tukikitumia kitaweza kufaa? Hakiwezi kufaa, kwa sababu I'm sure sio wewe tu, hata Nurvazi anakuja analetewa vitu vingine hata
Maana hata mi mwenyewe ni sija nini, nitawapa tu wataalamu watachunguza. Hao wengine wanasema walishapinga hapa hapa.
Sama,
Naam,
nafikiri sijaelewa mimi hata nani function ya hiyo Discord. Na ndio maana nimekuwa mzito sana kuweza ku
mimi mwenyewe nimedownload lakini nimefikia stage naona inanishinda, nikasema ngoja nitulie kwanza, bado si
nimeshindwa kuchangia, nimekuwa mzito sana kwenye kuisupport kwa sababu nilitaka kwanza nione alafu ndo niweze kuchangia. Mi siwezagi ku comment kwenye kitu ambacho sijakifanyia research. Yes, hiyo namba moja.
Mimi nimesha download bado tu kuna sehemu nimefikia ndo inaniambia si nini password si nini. Ah, nikasema ngoja nisimame kwanza hapa, nitaenda kusoma kwa yule.
Ya mimi sijanani, kwa sababu naona tu mimi nimewaza nimeona kama nikupeana mizigo mingi tu, mizigo mingine kama watu tumezoea kukutana hapa tunaongea, labda uniambie kwamba tunaweza tukatafuta njia nyingine ya kuweza kuwasiliana kwa ajili ya kufanya hiyo strategy na nini na nini, lakini tena hizi hapo zingine
Ah, hiyo Discord inasemekana ni nzuri. Hiyo Discord inasemekana ni nzuri, unatumia account feki, kila kitu feki feki, umenielewa?
Yaani kaka Nuru, hiyo Discord ina privacy.
hizo procedure.
Unaona hapa wanaweza mtu yeyote anaweza kuingia, lakini Discord ni mtu tu mwenye link, unakuwa kama password. Kwa mfano kuna zile club huwezi kuingia kwenye hiyo club bila kuwa na password. Yaani unataja neno kwa bodyguard pale nje, yule bouncer ndo anakuruhusu kuingia ndani. Hiyo ndo Discord. Kwa hiyo kama ni watu 10, nyie watu 10 tu ndo mnakuwa na hiyo link. Kwa hiyo mkiingia kule mtajikuta watu 10 tu, hakuna ku screen record kule, hakuna kunini. Kwa hiyo ni private, ndo maana yake Discord.
Kaka Sama, kuna mtaalamu huyo hapo chini, ningeomba labda umpandishe, anaweza kaelezea kidogo, make yeye anaifahamu, alielezea kwenye live ya Her Majesty, anaitwa N4less. Yuko hapo chini ameandika naomba kupanda, labda aje apande kidogo atoe hiyo elimu ya hiyo Discord kama kuna uwezekano wa.
Ase Sama, Sama,
Mwambie aombe, mwambie aombe hapo, simuoni hapa juu. Naam.
Sama, mimi ngoja niwaache, mimi ngoja nilale bwana, ingia kesho darasani. So nafikiri tutaonana kesho Mungu akijalia inshallah.
Okay, haina tatizo. Na mimi hapa ni sina muda sana, si unanijua mimi sikaagi sana. Okay, haina tatizo. Nani simuoni? Nani
Kaka, omba request, sijui bado upo hapa chini, omba request ili uweze kupanda uwaelezee watu hiyo kuhusu hiyo elimu.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Anaitwa N for less. N NS4 less.
Eh, nimeshamuona, nishamuona.
Okay. Kaka Marcus, wewe una idea yoyote kuhusiana na Discord labda?
Hapo
No, nilikuwa namsikiliza tu dada mmoja hivi alikuwa anajaribu kuielezea kwenye please. Hey, guys, please. Nilikuwa namsikiliza dada mmoja tu ambaye alikuwa anajaribu kuiongelea kwenye One Love, nafikiri live ya One Love, na mimi binafsi nilimsikiliza kwa kina kwa namna alivyokuwa anaongelea na usafety wake na kila kitu. Though nilikuwa nafikiri niliongea hapa juzi kwenye live ya Nurvas, though bado nikawa nimepata shida kwenye jambo moja kwa sababu nilimuuliza swali nikamwambia shida kubwa kwenye haya mapambano yetu, sidhani kama ishu kubwa sana ni privacy. Sidhani kama ni ishu kubwa ni privacy kwa sababu kwa mfano Signal, mnaweza mkawa na privacy kwenye Signal watu wakawasiliana. Kwa mfano nafikiri wakina Maria, wakina Twaa, wakina nani wanawasiliana sana kwenye Signal kuliko WhatsApp na Telegram. Kwa sababu nafikiri WhatsApp wana compromise.
Ngoja mimi mwenyewe bado inanisumbua tu kwenye kuingia.
Sasa kama issue ni
Hata jana waliniambia, nimejaribu taulizia.
umeona, kama issue ni privacy, tunataka kuwa na privacy. Issue ni kwamba kwenye hiki tunachokipigania especially huku TikTok, watu wengi kwa asilimia kubwa hatuaminiani. Umeona, mimi Sama haniamini, mimi simwamini Ruvasi, Ruvazi amwamini NS4S, sijui nani hamwamini the Queen. Kwa hiyo hata kama tukiwa na privacy yetu still tumepeana hiyo link, lakini mwisho wa siku labda kwa sababu hatuaminiani, lesi mimi ni polisi sasa na mimi natoa link kwa mtu mwingine, bwana utaingia huko. Akiingia sinampa tu na password. Akiingia na hiyo password hilo hiyo nani, akisema "Ah, huyu naye ni mwenzetu," anaingia. Sasa tunaanza kuambia nani amempa huyu mtu. Kwa maana hiyo issue kama issue ni kuaminiana, tunataka tuaminiane, tunaweza tukatumia chochote kile kwenye kuaminiana na kika function, kwa sababu tunaaminiana kwamba hakuna kitetuuza.
Kweli kabisa. Kweli.
Kama mimi namuamini Sama na namuamini Lulvas, namuamini The Queen, alafu tukaamua kuunda kakikundi ketu tukasema okay, tunatumia Telegram still tutafanya kitu, lakini issue ni kwamba hatuaminiani. Umeona? Kwa hiyo hata tukienda kwenye Discord bado still hatuaminiani. Yaani tunaweza tukatumia ma fake name, tukiongea mimi nitajua tu huyu ni Sama, sauti zinajulikana. Umeona? Lakini sasa tunaaminiana hata kwenye Discord, yani kwa hiyo kama itafikia kipindi hapa kuna baadhi ya watu tukaanza kuaminiana, nafikiri organization inaanzia hapo. Mimi ndio kitu ambacho yani organization itaanzia kwenye kuaminiana. Yeye alinijibu akaniambia, kama ni issue kuaminiana, si watu tuna ndugu, unaweza ukaanza sijui na ndugu yako sijui. Sasa mimi naweza kawa na ndugu, lakini sio kila ndugu ni mpigania haki. Kwa mfano, kwa bahati mbaya mimi ndugu zangu wote hawataki nifanye hichi ninachokifanya, wanasema nitawaletea matatizo wote. Yaani nina message kibao hapa, wanaambia acha, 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 tunakuona, acha.
We unasema tu mimi nimekuwa sumu ya panya.
Umeona? Kwa hiyo wale mmoja mmoja sasa angalia kwa mfano kaka Sama naye ni hivyo hivyo.
Mimi ni sumu ya panya.
Kwa hiyo kaka Sama naye hana ndugu. Maana matokeo yake nini? Tunajikuta wale wote ambao tunapigania hii kitu tumetengwa na ndugu, hawataki.
Hata mi sina ndugu, niko mwenyewe.
Yeah. Sasa maana yake ni kwamba sasa sisi kwa sisi ndio tunatakiwa tuanze kuaminiana, lakini sasa tutaaminiana? Maana tumekutana tu ku TikTok. Tutaaminiana? Umeona? Tutaaminiana, na kama tukiaminiana Hiyo ndo point yangu.
Hebu tumsikie huyo hapo
Tukiaminiana.
Ngoja tumsikilize huyo mtaalamu atuelezee hapa kwanza.
juu anasema.
Haya, karibu mtaalamu wa Discord.
Asante. Sasa
Ah, kuna mtu anaongea. Okay.
hey, kumbe kuna mwingine, ni mimi au ni huyu mwingine?
Ni tulikuwa tumempandisha huyu kaka Endless, lakini kama na wewe ni mtaalamu wa Discord, ila anaanza kaka Endless alafu utafuata, okay?
Ah, okay, ongea tu.
Haya, sawa.
Okay, kaka karibu.
Okay, mimi nitaka tu ni clarify kitu kwa sababu nimegundua kitu kimoja kuhusu sisi wapambanaji sasa hivi ni kwamba tatizo ni kwamba kuto kuparamia vitu, na nataka nitoe misconception fulani. Kwanza, you are never safe in any social media yoyote ile, iwe Facebook, iwe Discord, iwe TikTok, iwe nini, you are never safe. Kwa hiyo hiyo kusema kwamba Discord is safe ni uongo. Discord unaweza kufanya vitu vingine vyote, unaweza ku screen record, unaweza ku hack, unaweza kufanya chochote. Hiyo moja. Kitu cha pili, misconception kwamba Discord unatumia sijui fake email. What is fake email? Unaona? Yaani hivi vitu vyote unaweza kutumia hata real email na usiwe hacked pia. Mimi nimetumia Discord tangu 2010 na ngapi sijui. 15 sijui. So I know about it. My kids have used also Discord. It's the way unavyo set up server yako wewe. Ule usecurity wa Discord unakuja na wewe unavyoiset, the way unavyoamua. Sasa iko hivi, Discord ni kama nyumba. Nishasema before, ni kama nyumba na nyumba ina vyumba tofauti na kila chumba kina funguo. Kwa hiyo Discord ni kama tuseme ina vitu vinaitwa server. Unafungua server yako. Server ndo kama nyumba unavyojenga nyumba. Na ukijenga nyumba si unaamua mwenyewe unataka na vyumba vingapi, na hivyo vyumba nani aingie nani asiingie hivyo. Kwa hiyo Discord iko hivyo hivyo. Security yake inakuja hivi kwamba sio wanakupangia wao itakuwa hivyo kwamba iko secured. Hapana, wewe ndo unaamua kwamba mimi admin nilitengeneza hii server, nataka kuwe kuna channel ambazo tunasema vyumba sasa. Channel labda tano. Hizo channel tano kutakuwa kuna channel tunaweza tukaita hata mamluki au newcomers, tunaiweka inakuwa general. Ile channel inaitwa read only, kwamba wewe unakuja unaangalia tu unasoma, huwezi kuandika, huwezi kuandika puuzi wote, kazi yako ni kusoma tu kinachoendelea. Tukianza kukuamini kidogo, tunakuvuta kwenye chumba kingine, tunakiita labda hichi chumba cha tunawafikiria. Hicho unawapa uhuru kidogo kwamba hapa mnaweza mkaandika, mkachat, mkaongea, unaona. Unatengeneza tena chumba kingine, labda unaamua unasema hapa kuna security kidogo zaidi, hapa tutaongea vitu vya maana maana zaidi, labda vinondonondo kidogo. Kule unaweka na unaongeza na ile function ya voice kwamba watu wanaweza wakaongea, sio kuandika tu. Alafu unaingiza unatengeneza tena chumba kingine, labda kuna kita hidden channel, yuko ndo private sasa. Huko sasa ndo watu unawaamini amini kidogo, ile inakuwa hidden. Alafu ile hamna hata mtu ambaye anaweza akakiona kile chumba, mnajua nyie tu ambao mna permission ya kuingia kwenye kile chumba. Lakini hivyo vitu vyote unavifanya kutokana na wewe utakavyo configure kule kwenye backend. Yaani wewe unaitengeneza ile server ndio unatakiwa uamue inatakiwa iwe vile. Kwa hiyo hiyo misconception kwamba Discord is safe, hapana. Hiyo watu inabidi waondoe kichwani. Wewe utakavyoitengeneza ndio itakavyokuwa safe. Na hata hii TikTok tunaongea sasa hivi, mimi ukifungua simu yangu sasa hivi kwangu mimi naweza na kuhakikishia kwangu utakuwa safe zaidi ya simu yako wewe ukifungua TikTok, kwa sababu mimi kuna vitu nime enable kwenye TikTok background. Kuna kitu kinaitwa two factor authentication mfano, na naamini watu wengi hawatumii hiyo, mimi natumia hiyo kwenye social media zote. Mimi nakaa Europe, nimekaa Europe muda mrefu sana.
Hata mimi natumia hiyo.
Lakini imagine nakaa Europe lakini bado siamini Europe, natumia VPN hata huku Europe natumia VPN. Yaani nimesubscribe kabisa Proton VPN, mimi nalipa kwa mwaka kabisa ile. Yaani natumia hiyo kwa sababu I don't trust social media kihivyo, yani siamini. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimefanya kazi sana serikalini tena kwenye mambo ya IT, kwa hiyo siwezi ku trust social media kabisa, unaona. Alafu kuna kitu kingine pia nataka niwahakikishie kabisa kwamba tujaribu kusoma hivi vitu, tusirukie tu kwamba oh, kuna Discord, kuna Discord, kwa kila mtu anataka kurukia. It's not that safe as watu wanavyosema. Msije mkaingia kwenye huo mkenge. Hiyo moja. Mbili, it's so much better zaidi ya hii TikTok, kwa sababu kitu kimoja inabidi muelewe, kuna tofauti ya kutumia kitu ambacho umeambiwa kiko hivi na kingine ambacho unaamua wewe unataka kiweje.
It's the same thing with nyumba. Ukipangisha nyumba, mwenye nyumba ndo anaamua nyumba anatakiwa iwe hivi, sheria ziko hivi. Lakini ukijenga nyumba mwenyewe unaamua mwenyewe, nataka nyumba yangu iwe hivi. So that's the difference kati ya Discord na TikTok, kwamba Discord unaamua mwenyewe, nataka Discord yangu iwe hivi. Mfano kama sasa hivi imetengenezwa moja, ametuma link kule kwa Kakaruge, ile ni kama ya majaribio, lakini ni public. Ile wamejiachia tu. Mimi mwenyewe nimeenda kule nimeangalia, wamejiachia tu, watu wanachati, unaongea, unaweza kuweka music, unaweza kufanya chochote unachofanya. Sasa ile wameiachia ni kama default tu ilivyo vile, unaona. Then sasa unaweza ukafanya vitu vingine extra wewe mwenyewe kwamba sasa hapa sitaki watu waongee, mfano au mfano hiyo tofauti moja. Nyingine ni kwamba unaamua mwenyewe. Nyingine pia unaweza ukasema let's say au mamluki wanakuja kutusumbua hapa TikTok mara nyingi wanakuja wanaandika, wengine mpaka wanapanda kama kaka sema alivyosema hapo. Ile kitu unaweza ukapanga isifanyike vile Discord, una command tu unaandika, kuna vitu vinaitwa bots kule Discord. Una program wale bots wako, unaambia tu kwamba watu wakiandika sijui mitano tena nini wanakuwa automatically banned. Watu wakiandika sijui nyewe wasenge sijui nini wanakuwa automatically banned. Yaani wala hufanyi kazi, uhangaiki nao. Au unaweza ukapanga kwamba watu hawawi banned, kwamba hawa ni ndugu zetu, lakini wanapotea kwa sababu sisi wote ni binadamu, kwamba hawa ni ndugu zetu, lakini sometimes kuna live mbona jana kuna jamaa mmoja mwanaharakati alikuwa yuko bui kishenzi, akaja akaongea sana shit yani kule, ya watu tunamuelewa kwa sababu wanamjua ni mwanaharakati, kwa watu wakakausha, lakini mtu kama yule hutakiwi anasumbua sometimes. Kwa hiyo
Nilikuwepo pia.
kwa mtu kama yule unamsuspend, haumban, kwa sababu atakuja, pombe zitaisha, atarudi sawa, watu watamuelewesha. Kwa mtu kama yule TikTok huwezi kufanya kama unaweza kufanya Discord, kwa sababu kama jana watu walichokuwa wanafanya, kwa sababu tunamjua, watu walikuwa wana mute alafu anashuka chini, alafu baadaye tena anaomba request, sababu yuko bui, kwa anafanya anavyotaka. Discord yule unampunish, unaweza ukamsuspend. Kuwa suspended sio kwamba unakuwa banned, ila nakupa command kwamba urudi tena mpaka niamue. Kwa hiyo unamsuspend mtu, hawezi kuomba request, hawezi kuandika, hawezi kufanya chochote. Yaani inabidi asubiri mpaka wewe uamue kumrudisha tena. So those are the difference. Kwa hiyo Discord ni very powerful kama unajua namna ya kuiconfigure, lakini it's useless kama hujui namna ya kuitumia. Yani Discord is the same as any other social media. Asiodanganye mtu kwamba this is the superior. Hapana, ni kwa sababu Discord people know how kuconfigure his Discord. Hata wale Nepal walivyofanya hivi ni kwamba kulikuwa kuna watu wanajua hivi vitu back kwenye nyuma ya pazia, sio kwamba walivamia tu kwamba it's better than sijui Facebook au nini. Hapana. So mimi na support hiyo idea. Kuna mama mmoja alisema hapo before kwamba watu wafanye planning na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Discord is not for everyone.
Bargisi na wewe uje upande, maanake naona na wewe unayajua hayo.
Yeah, kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nitoe tu hiyo misconception kuambia watu kwamba wasifikiri wrong kwamba oh, sijui nimetumia email fake, kwa hiyo niko safe, sijui nimefanya nini.
Na wewe uje upande.
There's no such thing. Cha kuavoid ni kwamba ndio maana Discord hata ukifungua ukiregister wanakupa option mbili, unaweza kuweka namba ya simu au kuweka email. Lakini tunavyojua kwa sababu ya au mashetani na hii issue ilivyo Bongo, huwezi kuweka namba yako ya simu, kwa bora uchague ile option nyingine ya email. Lakini ukichagua option ya email, you can even put your real email. Sio issue eti kwamba you are not yani watu wasidanganyane kwamba you are secured ukiweka fake email. Hapana, that is a misconception. You are secured zaidi ukiweka two factor authentication mfano. Kwa hiyo mtu anakuwa hata akidukua password yako hawezi kupata ile code mpaka ajue kutumia two factor authentication. Kwa hiyo pale uko safe zaidi kuliko ku mislead watu kwamba ukitumia fake email kwamba you are safe. No, people can just read your IP address. Lakini naweza nikawa mask hawa watu kwa kutumia VPN. Kwa hiyo nikitumia VPN pia niko safe zaidi kwa sababu they will never know my IP address location. Kwa hiyo mpaka uwe mtaalamu sana, ambao huu utaalamu too bad, wasiwatishe hawa watu. Hawa watu unajua ni akili za haraka haraka. Hawa watu hawezi kuwa na huo ujanja.
Okay, basi labda mwachiane sasa, punguza kidogo, tumwachie na huyo naye aseme ID yake, maanake muda wenyewe unaisha, na Joe naye aongee.
Na nimemaliza. Nimemaliza. Hamna neno kaka, nimemaliza, ngoja nishuke tu. Hamna neno, sawa sawa. Haya.
Mi nilikuwa nataka kuongea alichoongea kaka hapo, lakini pia nilikuwa nataka niwaonyeshe kama mtaniruhusu hicho alichokisema, kwa sababu amesema vitu vyote ambavyo pia nilitaka niwaambie, lakini sasa nilikuwa nataka niwaonyeshe. Hata mimi hii TikTok yangu wala nilikuwa sijaweka private, sijafanya chochote mpaka sasa nimesikia kwamba mna move kwenda Discord, na Discord hamna safety aina yoyote ambayo hapa mnaipata.
Yaani Discord na huku ni zote tu ni sawa. Alichokisema kaka, alichoeleza ame breakdown vizuri. Kwa hiyo ningeomba niwaonyeshe tu hicho kitu ambacho anazungumzia. Kwa hiyo nitafungua kamera kama mtaniruhusu.
Fungua.
Haya. Ngoja nizibe kwanza hii ya mbele wasije wakaniona wakuu. Haya. Umeona hichi kitu? Hii ni Discord, hii ndio Discord ilivyo. Sio kama mnaona vizuri.
Tuoni kaka.
Hujafungua kamera hiyo.
Acha na ngoja ni save hapo. Haya, hapo je?
Hapo tunaona.
Sawa, hii ndio Discord yenyewe. Hii hapa. Hiyo hiyo inakaa tu hivyo. Kwa kifupi ndio hii. Hizi ndio hizo jamaa alizokuwa nazizungumzia kwamba hizi ndo server. Mimi niko kwenye server nyingi mno kwa sababu nimeanza kutumia Discord siku nyingi. Na kuna server ambazo mtu anaweza kukualika ambaye ni user tu. Kama mimi hapa nilialikwa na marafiki zangu wengine. Na hicho alichokizungumzia ambacho anasema kwamba kuna server ambazo kuna room huwezi kuongea. Ni kama nikiingia kwenye server hii, hii room siwezi kuongea, server info siwezi mimi kuongea hapa. Siwezi. Lakini nikiingia kwenye general naweza kuongea kwa sababu hii ni sehemu ya watu wote. Lakini kitu pekee ambacho nilikuwa nataka niwaambie wenzangu, nimezima hiyo sasa, haina maana tena. Alichokuwa anaongea kaka hapo kwamba
Okay.
Nakuona.
Discord, umeniona? Acha basi.
Una-
Sio mbaya, sio mbaya, sisi
Tumesepa na kivuli.
mbaya, sio mbaya.
Macho kaka kwenye kompyuta.
Eh,
Mwana wanakutania, endelea.
Tukikipeleka Discovery, yule jamaa anayechoraga tu hivi kwa na kalamu. Kuna jamaa yuko Discovery wewe wa FBI, ukimpa kivuli tu amesepa na wewe.
Mimi naishi nao tu. Sema sasa, kwa maana hiyo space pekee ambayo mi pengine kidogo naiamini kuliko zingine ni Telegram. Lakini sasa so watu wengi wanaweza kutumia Telegram hususan Tanzania, sijui kwa sababu gani. Na sioni sababu ya sisi kumove around kila saa. Kwa sababu ipi? Leo tuko hapa, tuna mikakati ambayo tayari iko ni mingi sana. Kila siku mimi nakaaga nasikilizaga chini, na hakuna mkakati hata mmoja ambao unafuatiliwa step baada ya step uishe ufate mkakati mwingine. Weakness kubwa tulio nayo sisi sote, ambayo alisema hata Suleiman, ni weakness ya follow up, ya leadership and then follow up. Sababu kila siku tunapanga kuna hichi na hichi na hichi na hichi, lakini tukiongea sisi sote, tukisikilizana hapa sisi sote tu, hatuna mtu ambaye tutam hold accountable kwamba bana, wewe mbona ulipewa task fulani na haukufanya? Tutaenda wapi? Tutasogea saa ngapi? Unaelewa eh? Kwa maana kama wewe kaka Sama, Nuruvasi, mimi ni watu ambao kweli mimi sikuwaga mtu wa siasa. Nimejua kwenu na nimeipenda siasa kupitia nyinyi. Sasa leo hii au kesho ukiniambia bwana brother Sama naye amekaa silent kama Habili, hata moyo wangu utavunjika. Unaelewa eh? Kwa sababu wale malida ambao mimi walini influence mimi kuja kwenye hichi kitu wameshakimbia. Kwa nini nasema hivyo? Kuna issue ambayo mimi nimekuwa nikifikiria kwamba katika sisi sote kuna watu wengine pengine ulikuwa wamevutwa kwenye siasa na Habili.
Kaka samahani, yaani mimi sioni, sijui unaongea kitu gani hapo. Sisi tulikuwa tunataka tu discuss hii Discord. Kama tumemaliza basi unatakiwa uongee pointi za kujenga, hatutaki hayo mambo mengine, samahani lakini.
Hakuna shida, hakuna shida.
Kuhusu Discord, kuhusu kuongelea hapa kila kitu tuliona kwamba tuna fail kila tunachokifanya, wapo hapo tayari ma attention wamekaa wanachukua taarifa zetu na mipango yetu kabla hatujaianza, wanakuwa wako front wao. Ndio maana tulifikia hiyo hatua ya kutafuta kitu ambacho kitakuwa at least ni private. Kwa mfano ndo watu wakasuggest hiyo Discord.
Basi pointi yangu ya msingi ni nini? Tusiende Discord, tusikilize yale Suleiman aliyotuambia, tuyafanyie kazi basi. Nadhani imeeleweka.
Kwa sababu Discord wamesha download watu, sio mbaya. Kuna siku ingine mnahama, kwa sababu hapa si wanakuwa wanasikia, kwa mfano kama hapa wanakuwa wanasikia wengi.
Hiyo mkienda sio mbaya, hiyo ingine tutabaki hapa.
Sasa kule Discord wamepelekana watu wanaojuana tu, Umenielewa? Yaani kwa mfano kama mimi namchukua mtu ninayemjua, labda kama wao kwa wao sasa watafanya huo umbea sawa, lakini waliopelekana kule ni watu ambao wanajuana tu, kwa hiyo kule kumpeleka mamluki inakuwa ngumu.
Ni kweli.
Sasa sio mbaya, mimi nimeipenda hiyo,
Mm.
ya kwenda kufanya faragha, mnafanya ka kitu fulani.
Mm.
Hii hatuwezi kuiacha.
Mm.
Hii ni nzuri sana, yaani hii hatuwezi kuiacha kwa kweli, ni nzuri sana.
Sawa.
Yaani sio hapa tukiongea na yenyewe yapo ya, kwanza yanaamka asubuhi saa 12 yameshakuja hayo. Kama leo yamekuja taya yanao uso, unaona, lakini kule tunayazuia kanaweni kwanza, umeona. Hii sio mbaya, sio mbaya.
Mm.
Mimi naiunga mkono hii, tuiache tu hii tusiipinge, hii tusiipinge.
Sawa, tuiache hiyo kama ilivyo. Swali langu ni nini kwako kaka?
Mkakati ambao tunatakiwa tuufanye sasa hivi, tujipeni vitengo.
Mm. Kabisa.
Kuna kitengo tutachaguana kama ni kesho hiyo, watu wa kwenda kucomment ICC, watu wa kwenda kucomment kwa Trump, afu kama yule jamaa, na kuna kitengo cha kukumbusha msiba. Yaani tutapeana kitengo cha kukumbusha msiba. Yaani huyo akija leo tu anakuja bana, jamani, walikufa watu 10,000, postini maiti zote kwa nani? Yani kila mtu aweke peji kwenye Instagram hiyo. Yani ule msiba usiishe mpaka tufanikishe lengo letu. Ili nini? Wasitutoe kwenye reli hao wanaokuja na Shilole, Diamond, nani. Kwa mfano kama leo nimeona kijana wa Arusha ameleta picha mpya kabisa, wamemtoa ubongo mtu. Mmeiona ile? Leo imetoka picha mpya kutoka Arusha. Kijana alipigwa risasi ya ubongo. Mpya kabisa, hiyo picha ni mpya ya leo. Vitu kama hivyo. Yaani mimi nimependa Suleiman anasema tuweke hivyo vitengo. Yaani kama hapa tunamchagua kama ni Marcus, Marcus kitengo chake ni comment kwa kwenda kwa Trump, kwa sababu upepo sasa hivi wa Trump upo. Kwa yeye akiingia tu kwenye live zetu tu, jamani, kitengo mlichonipa mpaka saizi zimekomentiwa 5,000. Kesho akija, jana zimekomentiwa elfu ngapi? Yaani anatupa rekodi za comment kwa wiki. Marcus analeta rekodi za comment bana, wiki hii nzima nimepeleka comment kwa Trump 1500. Anakuja nani? Labda Freedom. ICC nimepeleka comment kadhaa. Tuna mwingine tutampa kitengo cha kuposti kwa watu maarufu maarufu tu kwa ajili ya klipu zetu hapa ziende viral. Upande wa kurekodi klipu zetu nzuri hapa za Nondo. Bahe, wewe upande wa Nondo, mimi upande wa Nondo nimerekodi, nimempelekea Mwaipaya, nimempelekea Maria, nimempelekea na nani, kwa hiyo mtaziona zinarushwa. Tujiwekee hivyo, itatusaidia sana kutusukuma. Kwa hiyo tutalifanya hilo jambo kesho fresh kabisa. Tutapanga wa comment wa ICC, comment kwa Trump, kama alivyosema wa kufufua msiba. Tutamweka na mtu wa kitengo cha kufufua msiba. Yaani msiba usiishe, yeye kila siku ni wamshaamsha ya msiba. Jamani, wale watoto waliokuwa wamepangiwa kufanya mtihani wale 400,000 na wenyewe wamepotea, kwa hiyo na wenyewe wamekufa. Yaani kitengo cha kuleta maumivu. Nadhani mnanielewa. Kwa hiyo basi fanyeni hivyo. Nadhani mmeshanielewa.
Mashine laptop si upande sasa. Wewe unakaa unasema nipandishe, tunakupandishaje utaki kupanda? Request upande, uelezee unachotaka kuelezea.
Nani anataka kupanda?
Kuna nani hapa anaitwa fax machine sijui laptop. Anataka kupanda, yaani ana comment anataka kupanda afu a request. Mimi sijaona request yake. Anasema ame request muda kama nani yako account yako iko private, labda ni Sama ndo anaweza kukuona. Sisi wengine hatuwezi kukuona.
Hebu ngoja niangalie. Huyu hapo nishamuona huyo. Karibu.
Habari ya saizi. Sasa bwana, issue ya nitaka tu nilipande kabla tujatoka kwenye hii topic. Na mimi nilikuwa kwenye Discord sio muda mrefu hapa, tulikuwa tunafanya conversation kuhusu mikakati hii hii, na mimi ndio nilipeleka pia idea ambayo nilisikia hapa kwa bwana nani yule, bwana Suleiman, Suleimani au Selemani. Nimepeleka kule idea na tukawa tuna kama tuna brainstorm fulani, tunafanya discussion. Sasa wala tusipate shida, umeona, na wala mimi niwatie tu moyo na tusipate wasiwasi, kwa sababu shida inapokuja ni watu kuogopa kwamba ya Discord sio salama, sijui na vitu kama hivyo. Umeona, wanasema Discord sio salama, sijui na nini na nini. Shida inapokuja, sorry. Shida inapokuja inakuja kwenye nini? Huyu watu kwenda Discord sio kwamba wanaenda watu Discord kwa ajili ya nini, ya kufanya eti sijui conversation sijui tunafahamu. Mimi nasema, napenda kusema hata nikipanda goga napenda kusema tuangalie mfano wa wenzetu wa Nepal. Walitumia Discord na iliwasaidia sana. Umeona? Sio tu kuongea na sio tu kufanya vikao vya siri na sio issue tu sijui ya security, sijui ya IP address na kama wenzetu walivyosema. Ndani ya Discord kuna vitu vingi vinaweza kufanyika. Kwa mfano, nitawapa mfano. Sio kila mtu anaweza kuongea hapa juu na sio kila mtu ana uwezo wa kuchangia pointi zake, maarifa yake, ujuzi wake hapa juu. Sio watu wengi ambao wanaweza kuongea. Lakini uzuri wa Discord ni kwamba itatukutanisha na watu wengine ambao wanaweza basi at least kutoa mchango wao kwa kutuma message. Sasa huwezi kuchati hapa, utachati kwenye live chat hapa na utachatije hapa kwa mfano kwenye TikTok. Umeona, lakini tunapata opportunity mojawapo ya kutuma message kwa watu wengine, kwa sababu mimi na uhakika kuna watu wengine wapo ambao pengine wana ujuzi mwingine mwingi tu, lakini pengine kuongea na kwa tabu, wengine si unajua tena uzoefu tumetofautiana. Lakini uzuri wa Discord ni kwamba tunapata hiyo chance, hilo la kwanza, kwamba tunapata chance ya watu wengine pia kutoa mawazo yao. Kwa hiyo tutakapokuwepo kule, watu wanaweza katoa mawazo mbalimbali kwa kutumia message. Wengine kama watafanya kwenye voice sawa, ila tuna zile general chat ambazo zitakuwepo kwa watu watatuma message kwa ajili ya kutoa hizo idea. Hilo la kwanza, hilo ni la kwanza na ni sababu mojawapo kwa nini watu tumeamua kusogea kule Discord. Lakini la pili amezungumzia mzungumzaji wa kwanza na wa pili yule pale kuhusu issue ya hiyo usalama. Tulishasema na wote tulishaongea hapa kwamba yoyote ambaye atataka kwenda kwenye Discord, na tuna suggest ni vizuri kwenda kwenye Discord kule. Yoyote ambaye atataka kwenda kwenye Discord, fungua account fake, fungua tu email fake, fungua tu email fake, haichukui dakika, hata dakika moja ifiki. Fungua account yako fake ya email, nenda kule, jaza vinavyotakiwa uregister pale, una register kama mtu ulivyojiunga sijui TikTok au ulivyojiunga wapi, unatumia tu email basi. Ukishamaliza unaingia zako kule, mengine utajifunzia mule mule. Kuna uzuri, kuna moderators kule watakwambia hiki swala hili fana. Kuna hata video imeshatengenezwa namna ya kujiunga kwa mtu ambaye anakwama, labda anaweza kajiunga akaangalia video akaweza kujiunga vizuri. Umeona? Kwa hiyo issue ya usalama, usalama ni wajibu wa mtu. Kila mtu anawajibika hapa kuwa na usalama wake. Sio kwamba eti kwamba utaenda Discord au utaenda Facebook au utaingia sijui wapi, usalama uko pale pale. Ni vizuri kila mtu aangalie usalama. Tunachofanya sisi ni kukumbushana. Usitumie information zako ambazo unahisi zitakuletea shida. Umeona? Usitumie information zako ambazo unahisi zitakuletea shida. Pia usitumie vitu vyako vya kama namba ya simu, sijui unatumia email na hiyo hiyo email yako unatumia kwenye personal stuff. Umeona? Ni vitu ambavyo ni vya tunakuwa tunakumbushana, tuna watu tukikumbushana tunavifanya na mambo yanakuwa mazuri. Umeona? Lakini la tatu, La tatu ni kwamba niliona hata mtu mwingine amesuggest hapa, amesema si Telegram nafahamu Telegram kwanza haifanyi kazi Tanzania, walishaibani muda mrefu. Ukituma kodi si kodi haiendi, mara nyingine ulipie $5. Hayo mambo yatakuwa tena, sidhani kama hata ni njia nzuri. Kwa la nne na la mwisho na ni kubwa ni swala ambalo amelizungumzia kaka Suleiman, na hii idea nimeenda mimi kule, tulikuwa tunafanya discussion kule kwenye Discord muda sio mrefu, na nikasema hivi, na kaka Sama umetoka kulizungumzia hilo swala. Issue ya na uzuri wa Discord ni kwamba zinaweza zikatengenezwa subchats, yani channels mbalimbali ndani ya huo Discord ambazo zitakuwa ni private kwa ajili ya majukumu mbalimbali, kama ulivyosema kaka Sama kwamba kutakuwa na kikundi. Kwa mfano mimi wazo ambalo nilikuwa tunaliongelea ni kwamba tulikuwa tumefikiria kufanya kitu kimoja. Tumefikiria kufanya tuanzishe kikundi kinaitwa tuseme tunakiita Doria Mtandaoni. Sawa, natolea tu mfano. Hii Doria Mtandaoni ni ya kwetu sasa Gen Z, wao si wana doria yao na sisi tunakuwa na doria yetu. Sasa lakini doria yetu inafanya kazi utofauti. Sawa, hii ni jambo tu la kawaida. Ndio maana naweza nikaliongea hapa, sio siri. Ni issue tu ya kawaida kwamba tunajiorganize. Kwa mfano, tunakuwa labda watu 50. Umeona, tukishakuwa watu 50 tunakuwa na zile taski zetu ambazo tunasema kila siku tunaamua kufanya jambo fulani fulani fulani, tunaliweka mezani. Kila siku tunaweza tukasema labda asubuhi, mchana na jioni na usiku. Tunaangalia muda ambao activity nyingi inafanyika kwenye socials, labda ni muda kuanzia jioni, labda watu wakirudi makazini na nini. Kwa tunajua ule ndio muda wa kuattack zaidi. Kwa asubuhi watu wanaenda makazini, kwa tutakuwa tunaattack kwa kiasi fulani, then mchana ndo kwa kiasi fulani pia. Kwa tukisha kuwa na mkakati tuna kikundi ambacho kimetengenezwa afu kinakuwa na mkakati. Sisi tukiwa 50 kama alivyokuwa anasema Suleiman hapo kwamba tukisha kuwa 50 tukaamua kwenda bwana tu sisi mkakati wetu leo kila mtu atume message mbili. Kila mtu atume message mbili kwenye peji ya Trump. Umeona? Kila mtu akituma message mbili kwenye peji ya Trump tayari tuko 50 ni message 100. Au kama tunaamua ni tatu basi ni message ngapi? Message 150. Au kama tunaamua bwana leo twende kwenye issue ya Amnesty International au twende kwenye ICC tukapeleke ujumbe fulani. Mule ndani kunakuwa na bots, aliongelea jamaa mmoja hapa. Kwa hiyo zile bots zinakuwepo, zitakuwa bots labda zitaadiwa za kwa ajili kwa kutafsiri. Kwa hiyo tukiandika hata message zetu kwa Kiswahili, bots zilizopo mule zitatusaidia kutubadilishia labda lugha zinakuwa kwa Kiingereza. Kumbuka hiyo ni kichannel ambacho tutakuwa ni labda kwa mfano ni kikundi cha watu fulani 50 ambacho kinakuwa humo kwenye Discord ambayo tunazungumzia, ambao humo hicho kitakuwa private. Hiyo ni njia mojawapo ambayo tunaweza, hii ndio mikakati yenyewe alikuwa anatusisitiza kaka. Na hiyo mikakati ndo kama hivi, tunatengeneza ka kikundi, tunafanya task, na hii task inakuwa ni yani ni kila siku, hakuna kuacha. Yani mtu ambaye anaingia kwenye hiyo task anajua kabisa this is serious. Ni kazi gani ngumu ambayo unasema kwamba itakuwa na ugumu zaidi ya kwa ajili ya kudai haki ya wenzetu ambao tayari wameshatangulia, wenzetu ambao wamenyimwa haki ya uhai. Utaingiwa na uvivu kiasi gani kusema utashindwa kwenda kutuma message 3 kwa siku au message 5 tu kwa siku? Kwa tukisha kuwa kwenye kile kikundi, tuna uhakika kabisa kuna usimamizi. Bwana, tunahitaji ushahidi. Bwana, nimetuma message, tuma screenshot tunakuwa mule mule. Kwa tuma screenshot ya bwana, ya kwanza hii hapa, ya pili hii hapa. Fresh, tunajua mwenzetu umefanya, mwenzetu umefanya. Hata akiingia mamluki, si akiingia kitu gani yeyote, kikubwa sisi tunataka kufanya task na ni sasa zinafahamika. Nenda ka comment. Kwa mtu kwenda ku comment utasema eti kwamba mtu oh atachukua information apeleke. Sasa si comment. Sasa atafanya nini? Ana la kufanya? Hana la kufanya kwa sababu ni easy stuff. Kwa zile issue ambazo ni very core na zile issue ambazo ni za ndani, then tunaweza tukawaachia watu wakubwa kama let's say labda kama mule kunakuwa kina Sama, labda pengine wakina Buruvazi, zile issue kubwa kubwa ambazo ni za ndani ndani, tunaweza kusema zile zinakuwa very secret, zinafanyika na vikao vingine. Lakini mmeona namna gani ambavyo Discord inaweza ikatusaidia sana kwa ajili ya kufanya mikakati. Kumbukeni hilo ndo swala kubwa, kufanya na kuandaa mikakati. Na mikakati doesn't matter hata tukipata mamluki mule ndani. Lengo letu sisi tukiwa watu fulani, na tutamgundua kama taski zimeanzia, bwana tunatakiwa kufanya kazi mara 5 kwa siku. Haya, kila mtu ameshatuma kielelezo chake, bwana mimi nimefanya proof hii hapa, nimefanya proof hii hapa. Kunakuwa na mtu mmoja ambaye anakafanya kukagua okay, kila mtu ameshafanya. Fresh, wewe umefanya, umefanya, fanya. Bwana wewe bora hujafanya. Bwana hivi na hivi, okay maybe, okay, labda mara ya kwanza. Tuone mara ya pili, unajua kabisa huyu bwana atakuwa sio mwenzetu, inaonekana hayuko serious na haya mambo, kwa sababu hatuwezi kukaa chini na kusema tujisikie uvivu, ushindwe kutuma message, kutuma tu message unasema eti unaleta kisingizio ambacho ina maana hauko serious, unatakiwa utoke kwenye group. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri haya mambo Tukiwa kule Discord yanasaidia na yatatusaidia kumonitor, kwa sababu tukiwa scattered hapa leo hii Sama ukasema twendeni tukavamie kwa Trump, twendeni tukavamie kwa Trump, una uwezo wa kuangalia nani ameenda nani hajaenda? Kila mwingine atakwambia nimeenda nimeenda. Una uwezo? Hauwezi. Lakini tukishakuwa organized kule na kale ka kikundi ambako pengine tumekaanzisha mule ndani kanasimamiwa vizuri, kila mtu ameenda ametuma proof tayari, na tunavyozidi kujaa tunazidi kupeleka nguvu kubwa. Na malizia mwishoni hapa kwamba hii pia hata kwa wenzetu Nepal kuna kipindi walianzisha na wenyewe, sasa sijajua kwenye grupu lao walianzishaje, ila walikuwa wana push. Kwa mfano walianzisha ajenda ya wale watoto wa viongozi, kwa walifanya juu chini, walitrendisha, zilienda trending zile watoto wa viongozi, namna walivyokuwa wanatumia pesa, sijui wamenunua mabegi ya madola 20,000, sijui wamenunua sijui vitu gani. Si unajua watoto wa viongozi walivyokuwa wanatumia mali ovyo ovyo. Kwa hiyo wakadiskasi, wakaamua kutrendisha na ikatrendisha kweli. Na uzuri wake wenzetu walikuwa kidogo wengi, group lao walikuwa watu kama 130,000. Kwa hiyo ile ni tunazungumzia peak. Umeona? Kwa na sisi tuna uwezo wa kufika huko, tunaweza tukaanza watu wachache, lakini as we go watu wanaongezeka. Bwana, mimi naona mimi kitengo cha hiyo doria mtandaoni mwenyewe naomba niingie huko, naweza nikaongezea nguvu, sababu kila mtu ana uwezo wa kuchangia kwa nafasi yake. Sio kila mtu anaweza kupiga nondo, sio kila mtu anaweza kufanya labda kupanga mikakati mingine tofauti na mwingine, kuchangia tu kuweza kuposti anaweza kufanya hivyo swala. Na hilo nafikiri it's the easiest job kati ya kazi nyingi ambazo zinafanyika hapa na watu wengine. Kwa hiyo vitu kama hivyo jamani, ndio maana tunaamua kuendelea kufanya kazi Discord. Wasikutishe mtu akakwambia oh, unajua watu wanapenda kucomplicate. Nafikiri mnakumbuka hata Abili ashawahi kujaga hapa siku moja akasema hawa watu ni maprimitive, hawa watu ni maprimitive, tusiwa over estimate, yaani kwamba sasa yani watakuja watafanya. Kikubwa ni yale yale. Kama unaamua kuwasha VPN, tumia akaunti yako feki, you are good to go. Usionyeshe picha yako, sijui usionyeshe, you are good to go. Hakuna haja sasa tunaogopa tunaogopa. Hapana, tutafika vizuri as long as tukiwa tunashauriana namna ya kuweza kujilinda basi. Nafikiri hapo nitakuwa nimeelewa.
Basi naona mambo yamekaa vizuri. Basi tufanye conclusion. Mi da kesho naingia mzigoni.
Sama mimi nishai download hapa, niko hapa tayari nishaingia hapa inaniambia, lakini nipo tu kwenye ukurasa wao sasa hapa, hata sijui cha kufanya. Inaniambia add friend.
Umekomea sehemu gani? Mi kuna sehemu nayo sija inanishinda shinda na
Ah, mimi nimeshaingia nishajiregister yani kabisa hapa na inaniambia add friend yo add, au anzisha sijui server whatever.
kwenye hadi friend na mimi nimefika pale.
Oh.
Kuna linki ambayo ipo kwa Kakaruge siku kule, ukiminya ile linki kama unatumia simu ita launch moja kwa moja Discord. Kwa hiyo itakwambia join server. Kwa hiyo nafikiri utajoin tu server. Yaani ukiminya ile linki inakupeleka kwenye server ambayo ndio hiyo ambayo tunaizungumzia.
Link iko kwa nani? Maana mimi nilisubiri jana link sikuiona. Nani alisema ndanitumia? Sijui ilikuwa Barkisi.
Sasa Kakaruge naye ameweka nani? Kakaruge ameweka linki kwenye nani? Ameweka linki kwenye Instagram. Sasa kule si ndio wataingia watu wote sasa.
Ya, lengo lipo hivi kwamba kuna so iko hivi group kwa mfano lile group kuna community ambao mule ndani tutakuwa na mamluki na takataka zote, lakini kutakuwa na sub channels ambazo zitatengenezwa ambazo yuko dada kule anafanya hayo mambo. Kwa hiyo kutakuwa na ile ya wote ambao na mamluki na nani wote tutakuwa tumejazana humo.
Sasa fax ma laptop, fax ma laptop.
Ndio.
Sasa mimi nikishaingia kule na nimeingia na jina langu la uongo, utanijuaje kama ni Marcus? Ili unipeleke
Sehemu ya uwanja, kuna sehemu ya uwanja
unipeleke huko private.
ya kujitambulisha ambao watu wanaingia pale, wanakaribishwa, wanaongea. Ukiwa mgeni unapandishwa, sauti yako inajulikana, sauti kwa kuna sauti zinajulikana bwana, unajua
Kwa hiyo inataka kufanana na Google Meeting.
inataka yani kwa voice ni kama hivyo, kama hapa tunavyofanya TikTok, lakini kule ni kwamba hawawezi kutushusha. Kwa hiyo kule inaweza ikawashwa voice chat ni masaa 24, masaa 48, haishuki hata wafanye nini. Umeona? Kwa hiyo kuna sehemu ya kuchati kwa message, lakini pia kuna sehemu ya voice. Kwa hiyo wageni wote wanakaribishwa pale juu, bwana panda, mimi Marcus, sawa panda, tunasikia sauti yako.
Kama vile Google Meeting nayo sina sehemu na chati.
Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kufanya vitu, na kuna utaratibu mwingine
Kwa hiyo hiyo ya lugha ipo kwenye nani? Hiyo ya lugha ipo kwenye Instagram. Hiyo
Instagram kwenye bio.
kwenye nani yake Instagram yake inaitwaje?
Ruge B 2025 kitu kama hicho.
Ruge B 2025 ya.
Ruge B
Ruge B 2000.
Ruge B 2025. Kuna mtu hapo Tanzania hapo ameitag hiyo account.
Ruge B.
2025.
Ruge ya Kihaya, Ruge Swira.
Yeah.
Ruge Swira.
Alafu kwenye bio yake ndo kuna hiyo link.
Basi mi jamani, ni waage kesho, kesho natakiwa niamke mapema. Sasa kesho tufanye huo mkakati sasa wa kugawana majukumu, tutaufanya kesho sasa.
Eh. Sasa tunakutana wapi? Hapa au tunakutana huko huko Discord?
Watasema hao wa Discord huko.
Kashani. Kaka Sama, habari yako?
Discord ndio kuzuri, watu wanakuwa wajui.
Kaka Sama, habari yako?
Salama kabisa.
Haya, mimi nataka kuja kukazia hapo alipoongea Fax. Kwanza nataka nipinge yote wale wawili wachangiaji wa kwanza walokuja kusema. Sisi tupo Discord na tunauona umuhimu wake. Kaka Sama, hebu download kakaangu, babangu, na kuomba njoo mwenyewe, usitaki kuambiwa na mtu mwingine yoyote. Asije sijui 4 sijui N4 nani sijui asije sijui Joe sijui nani nani, njoo we mwenyewe, njoo uone umuhimu. Marcus, naomba uzime kakangu mic yako kwanza kidogo.
Mimi nilidhani wanapanda ili kuimarisha.
Wanakuja kubomoa. Sikiliza kaka Sama, kila ambaye haitaki Discord ni adui yetu, hatusemi mamluki. Kwa sababu gani? Nchi za wenzetu wamepasi wamefaulu kupitia Discord. Hiyo Kenya hiyo hapo Kenya hiyo, si umeona watu walivyokuwa wanatoka? Tuliona Kenya live zao za TikTok wakipanga maandamano. Semeni nyie wenyewe, tuliona Kenya walipoingia kwenye maandamano walipanga kwenye live za TikTok. Tulijua wapi walipanga maandamano? Si tuliwaona tu wamezuka tu.
Wanapanga kwenye zile wanapanga kwenye mitandao ambayo haina umaarufu ili watu wasijue wengi.
Ni Discord da kaka Sama, ni Discord ndo alotumia. Mimi nawapeleka, lakini nataka nikuache hapo hapo kwanza, kwa sababu nimekuona unaipinga mpaka nijiridhishe ndo nitakuleta. Na huyo Joe, ngoja nikwambie nakujua kaka Marcus, nakujua we ni ndugu yangu.
Sijaipinga. Mimi mtu akiuliza maswali hapingi. Nisikilize Balkisi, nisikilize basi, kwa sababu hivi vitu nyinyi ndio huwa mnapelekaga kimiemko. Mtu akiuliza maswali, nisikilize basi, nisikilize, nisikilize.
Hapana, nakutania nakuleta kwa sababu pana mtu nataka nimpe salamu zake.
Sawa, nisikilize,
Sasa nilikuwa sitaki kumtaja, namtaja huyo Joe sijui nani. Huyo Joe alimfuata dada Mwangaza. Dada Mwangaza ndo aloifungua Discord na wala sio mimi. Na hizo linki zote ndo yeye aloipeleka kwa kaka Norvas ili pale watu wote kwa kaka Ruge B ili watu wote waingie. Mkiingia tutafika hapa kwenye ukurasa huu hapa. Kaka Marcus utakuja, nitakuelekeza. Utakuja kwenye ukurasa huu, utakuja hapa, ukikuta hapa utaona kama tuko TikTok. Tutaongea kila kitu, lakini hapa sipo. Tunawavuta ndugu zetu wa Gen Z waje wajifunze jinsi ya kuitumia hii Discord, lakini sio kwamba kundi lote ambalo mtakuja kulikuta hapa watumia wataingia katika room kwenda kupanga mikakati, kwa sababu tunajua hapa hapa hiyo linki tulioiweka hapo kwa Kaka Ruge, watakuja polisi, watakuja kina Mafwele, lakini hawataingia kwenye room zetu za chemba. Tulipotaka huyo Suleiman aje huku tulitaka, mbona yeye aliipinga huyo Suleiman? Kwa nini kaipinga Discord? Tunataka tumuelewe vipi? Na tulimuomba, mimi binafsi nikamwambia tunakuangukia, njoo kwa sababu una mipango mikakati, hizo strategy sijui ulizozizungumza hatuwezi.
Na kweli hata hapa leo pia ameipinga kabisa, amesema hatuhitaji kujificha wala nini, hapa hapa tunaweza tukapanga mipango.
Unaona, sasa hatuwezi kupanga mipango yetu cute tukiwa hapa, hatuwezi kupanga mipango. Mara ngapi tumefeli hapa? Ile mara ya kwanza tulifaulu kwa sababu wao wenyewe serikali ilitutolea maanani sisi, waliona hatuwezi kuingia barabarani, na tulivyofanikisha kuingia barabarani, mbona mara nyingine walizuia?
Kaka Sama, leo inabidi uchelewe kidogo kulala kwa sababu kaka Suleiman yupo tena hapo chini anaomba kupanda.
Mara nyingine mbona
Endelea babu.
Mimi kwa sasa hivi jamani, kwa sasa hivi
Kaslemani kupanda atapanda. Sasa hivi hawezi kupanda tena kwa sababu anaweza kuongea vingine mipango yake.
mi nafunga saizi. Saizi nafunga, labda kama kuna mtu mwingine anaenda kufungua, kama kuna mtu
Mimi nataka kuwaambia Gen Z, Gen Z nyote njooni. Kaka Marcus, nenda pale, nenda pale, utakuja huku kwa Rugebi.
kama kuna mtu anaenda kufungua, labda mwende pale. Mi saizi nafunga kama na
Niko hapa na nakuona hapa unaongea Balikisi hapa nakuona hapa.
Basi ushafika ati unatumia hii sipati.
Hapana, mimi situmii Marcus, nimetumia jina jingine huko.
Nishajua basi, ndo tushakuona na sisi tushakuona hapa. Ni rahisi kumjua mamluki, na mamluki tunaweza tukaingia naye kwenye room. Mfano tushakujua wewe kaka Marcus ni ndugu yetu, mfano na kutolea mfano, tukaingia na wewe kwenye room yetu ya mipango yetu ya kutaka ya upande wa Gaza, mfano Kimara Gaza, tutaingia watu 10 kwenye rumu ya watu wa Gaza, na wewe kaka Marcus utakuwemo humo. Lakini wakati tushakujua wewe ni mamluki katika mazungumzo yetu, tunaweza kukuzimia chaneli zako, huwezi kutusikia, na wewe tuko hapo hapo tukapanga mipango yetu tukakuzimia wewe maiki, huwezi kutusikia na sisi hatuwezi kukusikia, na wewe tukakuruhusu uongee, ukawa unajiongelesha huko wewe mwenyewe, ukawa unajiona uko na sisi, na sisi unatuona tumezima maiki zetu kwamba labda tunakusikiliza, kumbe hatukusikilizi, tuko upande mwingine tunaongea mambo yetu mengine. Na wewe mamluki tukakuacha hapo hapo, na ile mipango yetu tulioipanga tukiwa pamoja na wewe kabla hatujakujua kama wewe ni mamluki, tukienda kupanga chumba chengine tukiwa sasa tumejuana sote ni watu wa moja, ile mipango yote tunaipangua, tunapanga mipango mipya. Wao watabaki na njia zako zile zile. Kama ni mamluki utakwenda kwa kina Mafuelo, utakwenda kuambia bwana wamepanga moja mbili tatu, lakini sisi kama tulipanga tukaripue mfano wapi kwenye matenki ma transformer, kwa siku hiyo tunafelisha, tutakwenda upande mwingine, na wewe utawapeleka askari pale, na sisi hatuendi pale, tunaenda upande mwingine. Watu wanataka tusitumie Discord ili tufeli, watucheke. Wenzetu wote wametumia Discord na wakakomboa nchi zao. Kwa nini na sisi tusijaribu? Kama kweli tunataka kuiondosha serikali na kweli tunataka tuwapiganie ndugu zetu waliopoteza roho zao, hebu tuijaribuni. Ukiwa imekushinda utaondoka huko kwa huko, utawaacha wenye kuiamini wataendelea nayo. Kukomboa nchi si lazima wakomboe, tukomboe taifa zima, tutoke sote barabarani tukakomboe nchi. Tukishafanya tu
Barigisi, ni mimi nataka nizime sasa.
Sawa kaka Sama, we nenda, hii elimu tutaiendeleza. Kaka Marcus ushafika, wakati unanisikia ndo umeshafika, omba request.
Kama kuna mtu mwingine akafungue live, kama kuna mtu akafungue live hapo, tuende kwake.
Request wapi sasa?
Hapa kwenye mkono, pana mkono hapa, omba.
Unanisikia? Maana leo si One Love leo hayupo.
Da kaka, sawa kaka, pumzika.
Kafungue basi wewe Barkisi.
Me bado haijanikubalia, bado haijanikubalia yangu.
Sasa mmoja akafungue sasa, maana naona bado mpo wengi. Mimi nina
Labda kaka.